Asante Bwana. Salimia jirani mahali ulipo, mwambie karibu katika ibada ya Yesu.
Karibu katika ibada ya Yesu.
Sitachukua muda wako, lakini nitachukua kwa muda mfupi sana. Na Bwana atatutembelea jioni ya leo kwa ajili ya sehemu hii ya KIAMBIO. Bwana amekuwa mwema. Nakumbuka siku zingine nilikuwa nakaa hapa KIAMBIO, nilikuwa nakaa kwa hiyo nyumba pale, ndio ilikuwa mahali hapa. Nashukuru sasa naona makorofa ni mingi, kwa maana Mungu alinitoa pale na akanipeleka sehemu za Buruburu. Nashukuru Bwana. Wacha nikaribisha mkalimani wangu na tukaweza kusoma maandiko katika Yohana mlango 14. Nasoma katika lugha ya Kimombo. Nasoma katika lugha ya Kimombo mstari mlango 14 kuanzia haya ndogo 1 hadi 7.
Amen.
The word says like this: Let not your heart be troubled. Believe in God and believe also in me.
Yesu aliwaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu, niamini na mimi pia.
In my Father's house are many rooms. If there were not so, I could not have told you that I am going to prepare a place for you.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama isingekuwa hivyo ningalikwisha waambieni. Sasa nakwenda kuwatayarishia nafasi.
And if I go, I prepare a place for you. I will come again and I will take you to myself, that where I am, you may be also. Tatu.
Na nikienda na kuwatayarishieni nafasi, nitarudi na kuwachukueni kwangu, ili nanyi muwe pale nilipo mimi.
And you know the way where I'm going.
Mnajua njia ya kwenda huko ninakokwenda.
Thomas says to him, Lord, we don't know where you are going and how we can know the way.
Toma akamuuliza, Bwana, hatujui unakokwenda, tutawezaje basi kuijua hiyo njia?
And Jesus said, I am the way and the truth, the life, and no one comes to my Father except through me.
Yesu akamjibu, mimi ni njia na ukweli na uhai. Hakuna awezaye kwenda kwa Baba ila kwa kupitia kwangu.
And if you know me, you have known my Father. And from now you know him, and you have seen him. And God bless the word.
Ikiwa mnanijua mimi, mnamjua na Baba yangu pia. Na tangu sasa mnamjua tena, mmekwisha muona. Na Bwana abariki andiko.
Let's we bow as we pray. Everlasting Father, we come before your thrones once more again. This evening, oh my Father, we call upon your name, Lord Jesus Christ, in this place of KIAMBIO, Lord. You have come to speak to your people, oh my Father. As we stood here, Father, use us a vessel as we speak your Rhema word. In Jesus' name I do pray.
Amen.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
I thank God this evening
Nashukuru Mungu jioni ya leo
because he has made us, you and I, to meet together.
kwa sababu amefanya mimi na wewe tupatane hapa.
But because for only one thing,
Lakini kwa sababu ya kitu kimoja tu,
good news of the kingdom.
Injili njema ama neno njema ya Yesu Kristo.
We are brought here, Lord Jesus Christ,
Tumeleta hapa Yesu Kristo
as the kingdom of the Lord.
kama mfalme wa mbingu.
So my brother and my sister,
Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu,
as we share this Rhema word,
tunapopatana katika hili neno,
I emphasize you,
ninakusihi
focus on the Lord.
wewe jitazamie tu kwa Mungu.
Time is near for him.
Wakati umewadia.
Soon and very soon he's coming.
Hivi karibuni anarudi.
But this is the time he had with the disciples,
Lakini huu ni wakati alipokuwa na wanafunzi wake,
and he was telling them the way to the Father.
alikuwa anawaonyesha njia ya kwenda kwa Baba.
But one of the disciples asked him,
Lakini mmoja wa wanafunzi akamuuliza,
ask our Lord, we don't know the way.
sisi watu wako hatujui njia.
But he said, I am the way, the life, and the truth.
Lakini akawaambia kwamba mimi ndimi njia na uhai.
And he said, whoever shall follow me
Na akasema yeyote atakayenifuata
shall have a life eternally.
atakuwa na maisha ya milele.
And he also told them,
Na pia akawaambia,
when I'm going to my Father's house,
ninapokwenda kwa nyumba ya Baba yangu
there are many rooms there.
kuna nafasi kubwa pale,
And when I will go to prepare for you,
na ninapoenda kuwaandaa kwa ajili yenu
I will come again to collect you.
nitawarudia nyinyi tena kuwachukua.
So for the good news is,
Kwa hivyo habari njema ni kwamba
Jesus is coming soon.
Yesu anarudi hivi karibuni.
So for you and I,
Kwa hivyo kwangu mimi na wewe
we must prepare ourselves for his coming.
lazima tujiandae kwa ajili ya kuja kwake.
For soon and soon is coming to take his church.
Kwa hivyo hivi karibuni anakuja kunyakua kanisa lake.
I don't know, my brother and my sister, where will you be?
Sijui dada yangu, ndugu yangu, utakuwa wapi?
Because he said, I am the way, the truth, and the life.
Kwa sababu anasema yeye ndiye njia na uhai.
Whoever has Jesus has the life.
Yeyote aliye na Yesu ana uzima.
And whoever has no Jesus has no life.
Na yeyote anayemjua Yesu basi anajua maisha.
This evening, good news has come to your door.
Jioni ya leo habari njema imekuja kwako.
Do you know the way to the Lord?
Je, unajua njia ya kwenda kwa Yesu?
Do you know the way to the Father?
Je, unajua njia ya kwenda kwa Baba?
Have you received this ticket, the way to the heaven?
Je, umepata tiketi ya kwenda kwa Baba?
Because soon and very soon is coming.
Kwa sababu hivi karibuni anarudi.
He has promised us. He has said in the Father's house, there are many rooms there.
Ametuahidi sisi. Anasema katika nyumba ya Baba yake kuna nafasi kubwa pale,
And I'm going to prepare for you.
na anaenda kuandaa kwa ajili yetu.
And when he will be finished, he will come and collect us.
Na atakapokuwa amemaliza atakuja kutunyakua sisi.
So my brother and my sister, this is a nice time for you.
Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, huu ni wakati mwema kwako.
This gospel has come to your door,
Injili yake imekuja katika mlango wako.
knocking unto your door, asking you, do you know the way?
Unabisha katika mlango wako. Anakuuliza, je, unajua njia?
Do you know the way to heaven?
Unajua njia ya kwenda mbinguni?
Good news, if you know the way,
Injili nzuri ni kwamba unajua njia.
soon and very soon, you and I, we shall be in paradise.
Hivi karibuni mimi na wewe tutakuwa paradiso,
And then we shall stay forever and ever.
na tutakaa pale milele na milele.
This life, we are staying in this life,
Haya maisha tunayoishi sasa katika ulimwengu huu tunapita tu.
in this world, we are just passing. The real life is in heaven.
Maisha ya kweli yako mbinguni.
So my brother and my sister, I need you to prepare yourself.
Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, nataka wewe mwenyewe ujiandae,
Because soon and very soon our Lord is coming.
kwa sababu hivi karibuni Yesu anarudi.
Jesus is coming soon.
Yesu anarudi hivi karibuni.
I don't know if you have received him.
Sijui kama wewe umempokea,
I don't know if you have heard about him.
sijui kama wewe umemsikia,
But for today, he has sent us here
lakini kwa siku ya leo ametutuma sisi hapa kukuambia kwamba
to tell you that he is still the way to the Father.
yeye bado ndiye njia ya kwenda kwa Baba.
No other way to the Father.
Hakuna njia nyingine iendako kwa Baba.
Today, I have promised this message to you.
Leo hii nimewaletea ujumbe huu.
Heaven is really and hell is really.
Mbingu ni ya kweli na pia jehanamu ni kweli.
So for today, there is only two ways.
Kwa hivyo kwa leo hii kuna tu njia mbili.
One way to the heaven and another heaven to hell.
Njia moja ya kwenda mbinguni na njia nyingine ya kwenda jehanamu.
So I don't know which kind of road you have choose.
Kwa hivyo sijui wewe umechagua njia gani.
If you have choose heaven, it will be well with you.
Iwapo umechagua mbingu, itakuwa vyema na wewe.
And if you have not choose any road,
Na iwapo hujachagua njia yoyote,
so you in heaven they don't know you.
kwa hivyo mbinguni pia hawakuelewi wewe.
You can rectify your name today,
Unaweza badilisha jina lako leo hii na mbingu itakutambua wewe.
and the heaven shall know you. When you will go to that road, you shall be welcome to heaven.
Iwapo utaenda katika ile njia, utakaribishwa mbinguni.
But if you don't go that road,
Lakini iwapo utaenda katika ile njia,
there is another road to hell.
kuna njia nyingine ya kwenda jehanamu. Na hapo utasikia kwamba tulikuwa tunaongelelea Yesu. Na hivi karibuni
Time is coming.
wakati unakuja,
Sorry.
The time is coming where you will say, I did not hear the word of God.
Utakaposema kwamba sikusikia neno la Mungu,
But this is the word of God has come near you.
lakini neno la Mungu limekuja karibu na wewe.
No matter things you have done in your life,
Haijalishi ni yapi umetenda katika maisha yako,
no matter sin you have seen in your life.
haijalishi ni dhambi gani umefanya katika maisha yako.
I myself, I was a drunkard man.
Mimi yeye mwenyewe alikuwa mnywa pombe,
I used to make drugs.
alitumia madawa,
Even I took to sell them.
hata alienda kuziuza pia.
I was a Rasta man.
Alikuwa mtu mwenye ameshuka rasta, lakini Yesu alimbadilisha.
But Jesus changed me. One day I lost my way.
Siku moja alipoteza njia yake,
And the people called me I was a thief.
na watu wakaanza kumuita kwamba yeye ni mwizi.
They put me a tile and they put me an oil.
Wakamweka tairi na wakamwagilia mafuta.
When they take the matchbox,
Walipowasha kiberiti
the thunder thunder in heaven.
kule mbinguni kuliwaka.
And that time the lightning light on me.
Wakati wa mwangaza ukammulika yeye, na Yesu akamuokoa.
And Jesus saved me. I was taken to Buruburu in the police station where I stayed 9 days.
Alipelekwa kule Buruburu katika kituo cha polisi, alipoketi ama alipokaa siku
And then I was set free. But for today, this evening,
Leo hii jioni ya leo,
Jesus is knocking your door.
Yesu anabisha katika mlango wako.
Do you really know the way to heaven?
Je, unajua njia ya kwenda mbinguni?
This world is going to pass.
Dunia hii ama ulimwengu huu utapita.
Soon and very soon is going to pass.
Hivi karibuni utaenda kupita.
But do you know the way to heaven?
Lakini unajua ukweli wa njia ya kwenda mbinguni?
Jesus has come near your door.
Yesu amekuja katika mlango wako.
He's knocking your door.
Anabisha katika mlango wako.
He's saying, my daughter and my son,
Anasema, mtoto wangu,
come back to me.
nirudie mimi.
I still love you.
Bado
I still love you. I still love you. I still love you. I still love you. For this evening,
leo, jioni hii ya leo, Yesu anasema,
Jesus says, go to my people at Kiambio.
nenda kwa watu wangu kule Kiambio.
They are trouble in their hearts.
Kuna shida katika mioyo zao.
Their life, they are separate in the Lord.
Mioyo zao zinateseka katika Mungu.
But today, God has come near to you.
Lakini leo hii Mungu amekuja karibu na wewe.
He's saying, my brother and my sister,
Anasema, dada yangu, ndugu yangu,
just come as how you are.
wewe njoo tu jinsi ulivyo.
Jesus loves you.
Yesu anakupenda.
He will set you free.
Atakuweka huru na utakuwa huru kabisa.
And you will be free indeed. This evening is knocking your door.
Jioni hii anabisha mlango wako.
He's knocking your door.
Anabisha mlango wako.
No matter what you have seen in your life.
Haijalishi yale umepitia katika maisha yako.
But for today, you can surrender to Him.
Lakini siku ya leo unaweza tubu kwake.
You can surrender to Lord.
Unaweza tubu kwa Yesu.
No matter how people have called your names.
Haijalishi watu wamekuita majina yapi.
But today there is a new name coming.
Lakini jioni leo kuna jina zuri.
You can be born again today.
Hallelujah.
Unaweza zaliwa tena jioni hii.
Amen.
Jesus has come near to you.
Yesu amekuja tena kwako.
The new name shall you be given.
Jina jipya utapewa.
This evening today,
Jioni hii ya leo,
with this world we are living, soon and soon we are going to leave it.
hii dunia tunayoishi, hivi karibuni tunaenda kuiwacha
And it's going to pass.
Amen. Oh yes.
na inaenda kupita.
We are going to the Father again.
Tunaenda kwa Baba tena. Amen.
Prepare yourself today.
Jiandae wewe mwenyewe.
Prepare yourself today.
Amen.
Jiandae mwenyewe siku ya leo.
Amen.
You don't know your tomorrow.
Wewe hujui kesho yako.
You don't know what will happen for you tomorrow.
Haujui kitakachofanyika kwako kesho.
But today, Jesus is knocking the door.
Lakini leo hii Mungu anabisha mlango wako.
Just come how you are.
Wewe njoo tu jinsi ulivyo.
Amen.
Just come how you are.
Yes.
Njoo tu jinsi ulivyo.
Yes.
He's going to give you a new name.
Yes.
Anaenda kukupa jina jipya.
He's going to give you a new company.
Amen.
Anaenda kukupa marafiki wema.
He's going to give you new people.
Amen.
Anaenda kukupa watu wapya.
And it's going to be well with you.
Na inaenda kukua vyema na wewe.
Amen.
And it's going to be well with you.
Inaenda kuwa vyema na wewe.
Hallelujah.
Sickness will go.
Hivi karibuni
Hallelujah.
Sickness will go.
magonjwa yataenda,
Problem will go.
Yote yataenda.
And then today, this evening, he's saying, my daughter, if you just allow me,
Na leo jioni hii anasema, msichana wangu, iwapo utanikubali tu mimi,
you give me your soul, I will give you the life eternally.
nipe tu moyo wako, nitakupa maisha ya milele.
I will give you a life eternally.
Nitakupa maisha ya milele.
He's saying, my mother, today,
Amen.
Na leo hii mama yangu,
if you give me your soul,
Hallelujah.
iwapo utanipa moyo wako,
I'm going to give you a life eternally.
ninaenda kukupa maisha ya
Amen.
Amen.
milele.
He's saying to you, my father, today,
Anasema kwako baba yangu,
if you give me my soul, I is going to give you eternal life.
iwapo utanipa moyo wako,
Amen.
atakupa maisha ya milele.
He's telling you, young youths today, you can change your ways.
Anakuambia wewe kijana mdogo, unaweza badilisha njia zako.
I can be God of your God.
Amen.
Ninaweza kuwa Mungu wako.
I will lead you like I lead David.
Nitakuongoza jinsi nilivyoongoza Daudi.
Come up and how you are to me.
Wewe njoo tu jinsi ulivyo kwangu.
Surrender your life to Jesus.
Tubu maisha yako kwa Yesu.
Jesus is the Savior of the world.
Yesu ni mkombozi wa ulimwengu.
Jesus is the King of Kings.
Yeye ni mfalme wa wafalme.
He's calling you, come back to him.
Anakuambia njoo kwangu wewe.
Oh.
He needs you to go with him in his father's house.
Anataka wewe uende na yeye katika baba ya nyumba ya.
Because soon and very soon he's coming.
Maana hivi karibuni anarudi.
He's coming to take the church home.
Anakuja kunyakua kanisa nyumbani.
As I make my climax today,
Ninapomalizia,
I emphasize you, my brother.
ninakusihi dada ya ndugu yangu,
Today we have spoken about the word of God.
leo hii tumeongelea kuhusu neno la Mungu
And we shall go back to Buruburu.
na tutarudi Buruburu tena.
What have you heard?
Je, umesikia nini?
What have you heard from today?
Oh yes.
Wewe umesikia nini siku ya leo?
Remember in the book of Revelation, Jesus said,
Kumbuka katika Ufunuo Yesu akasema,
I'm at your door knocking,
niko katika mlango wako nabisha,
and whoever shall open, I will enter in, I will eat with him, and I will stay with him.
na yeyote atakayenifungulia mimi nitaingia ndani, nitakula na yeye na nitaishi na yeye.
Amen.
This evening today, Jesus has come to you.
Jioni hii Yesu amekuja kwako.
Jesus has come to you.
Yesu amekuja kwako.
You can change the life.
Unaweza badilisha maisha yako,
Because in the Father's house, there are many rooms for us.
kwa sababu katika nyumba ya Baba kuna nafasi kubwa pale.
There is your chance there.
Ni wakati wako kwa pale.
There is your house there.
Kuna nafasi yako pale.
Prepare yourself to go.
Jiandae wewe mwenyewe kwa Yesu.
Today, ticket is free.
Amen.
Leo hii tiketi iko bure.
Ticket is free today.
Tiketi iko bure leo.
My brother and my sister, come back to Jesus.
Dada yangu, ndugu yangu, njoo mrudie Yesu.
Jesus is crying to you.
Yesu anakulilia wewe.
Jesus is crying to you.
Yesu anakulilia wewe.
He's telling my father, just wait on.
Anasema, baba yangu, wewe njoo tu kwangu.
I want to go and bring Joyce.
Nataka nilete furaha.
I want to go and bring Kamau.
Nataka nilete
Oh yes.
And I want to go to bring Evans.
Kamau hapa. Nataka niende kuleta Evans hapa.
My father, just wait me today.
Wewe njoo tu leo
Yes.
Do not send me today.
siku hii. Leo alinituma.
Oh.
I need Joyce to be get saved.
Nataka Joyce aokolewe.
I need Miriam to get saved.
Nataka Miriam aokolewe.
This evening, Jesus is knocking your door.
Jioni hii Yesu anabisha mlango wako.
Remember, day like this one,
Kumbuka siku kama hii,
judgment will come before you.
hakika hukumu itakuja kwako.
When he say, I visit you,
Atakaposema nilikuhudhuria
and I knock the door in your house, and you did not open for me.
na nikabisha mlango katika nyumba yako na hukunifungulia, hakika.
And then he will say, I don't know, I did not see you.
Na utasema kwamba sikukuona,
But he will show you this day like this one.
lakini atakwambia siku kama ya leo
He will say, I came near to your home.
Hallelujah.
nilikuja karibu kwako,
I came near to your house.
Oh.
nilikuja karibu na nyumba yako, nilibisha mlango wako,
I knocked the door. I call your name to come back.
niliita jina yako ili ukanirudie, lakini hukukuja, hukukuja.
But you did not come. You did not come. That time he will chase you.
Wakati huo atakufukuza,
That time you will be crying yourself.
wakati huo utakuwa unalia wewe mwenyewe.
But for today,
Lakini kwa leo
salvation is free.
Oh yes.
wokovu ni bure,
Salvation is free.
Oh yes.
wokovu ni bure,
Prayers is free.
Oh yes.
maombi ni bure,
Direction is free.
Oh yes.
mwangaza ni bure,
Ticket is free.
Oh.
tiketi iko bure.
It's only yourself to decide.
Ni wewe tu mwenyewe kuamua.
You can decide today.
Unaweza amua leo hii, unaweza amua leo hii,
You can decide today. And all your bad records
na yote mabaya yako
will be wrapped away.
yatatupuliwa mbali.
You will have a new record of life.
Oh. Oh yes.
Utapewa mapya ya maisha.
And today, this evening, Jesus is calling you.
Na leo hii jioni ya leo Yesu anakuita wewe, mrudie yeye, mrudie yeye.
Come back to me. Come back to me. Wherever you have heard this voice, just come closer.
Popote umesikia sauti hii, wewe karibia tu hapa karibu.
We want to close now.
Tunataka kufunga,
We want to close by the prayer.
tunataka kufunga kwa maombi.
Just come closer.
Wewe karibia tu hapa karibu.
We have delivered what Jesus said to us.
Tumeleta kile Yesu amesema tulete,
But it's your time now.
lakini ni wakati wako wewe,
It is your chance now.
ni nafasi yako wewe,
It is your chance now.
ni nafasi yako wewe.
Heaven kingdom is looking upon you now.
Ufalme wa mbingu unakutazamia sasa wewe.
The angels of the Lord are among.
Malaika wa Mungu wanakutazamia wewe.
Hallelujah.
Just come closer.
Karibia tu hapa karibu.
You should not look for the past.
Hatutazamia yaliyopita.
Jesus said,
Yesu anasema
the way and the life.
yeye ndiyo maisha.
He has come before you this evening.
Amekuja mbele yako jioni hii,
He's calling you to come back.
anakuita ukamrudie yeye.
Just come closer.
Karibia tu hapa karibu.
This is the holy moment of the Lord.
Huu ni wakati mtakatifu wa Mungu.
Heaven is waiting you.
Mbingu inakungojea wewe.
The angel of the Lord are waiting to celebrate with you.
Malaika wa Mungu wanakungojea kusherehekea na wewe.
You can change your name today.
Unaweza badilisha jina yako leo hii.
Everyone just come closer wherever you are.
Popote ulipo, karibia tu hapa karibu.
We want to close by prayer.
Tunataka kufunga kwa maombi.
Just come closer.
Karibia tu hapa karibu.
Just closer to God.
Asante Yesu.
Yes. Inua tu mikono yako jioni ya leo. Angalia jinsi gani aliyokupenda mwana wa Mungu. Alikufa kwa ajili yako.
Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe.
Nataka tu uangalie mwenyewe ndani ya moyo wako.
Bwana,
Oh, simama
mwenyewe Bwana, mwenyewe Bwana,
wewe, simama Bwana, simama,
mwenyewe,
Mama mwenyewe Bwana.
oh simama,
Mama mwenyewe Bwana.
oh simama,
Wewe Bwana.
oh simama, simama mwenyewe Bwana, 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 tunakungoja, simama mwenyewe Bwana,
Oh yes. Unaweza amua jioni ya leo. Unaweza amua jioni ya leo.
simama mwenyewe, simama, simama mwenyewe Bwana we, mahali hapa simama, oh simama Bwana, simama Baba, simama usiku wa leo, simama kwenye maisha yetu, oh simama Bwana, simama kwenye maombi yetu Bwana, simama, oh simama, simama Bwana.
Inamisha kichwa chako chini tunapoenda kuomba.
Hallelujah.
Ninajua umenisikia sauti hii hata kwa nyumba yako, kwa biashara vyako. Mupe tu Bwana nafasi ya moyo tu.
Unaweza rudia haya maombi nyuma yangu, ukarudia hata kimoyo moyo, ukarudia hata ukisema, na najua ya kwamba Bwana atakukubali. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo
Bwana Yesu,
Jioni ya leo
nimesikia neno lako na moyo wangu umepondeka.
nimesikia neno lako
Na
moyo wangu umebondeka.
Leo ninakuomba Bwana,
Leo ninakuomba Bwana,
unisamee uovu wangu, unisamee makosa yangu.
unisamehe uovu wangu, Unisamehe makosa yangu.
Jina langu ulifuta katika kitabu cha hukumu.
Jina langu lifute katika kitabu cha hukumu.
Leo ninaokoka, Nakupa nafsi ya moyo wangu,
Leo ninaokoka.
Nakupa nafsi ya moyo wangu,
nakupa maisha yangu.
Nakupa maisha yangu.
Kuanzia leo mimi ni mtoto wako, Nimeokoka, Nitakufuata siku zote.
Kuanzia leo mimi ni mtoto wako. Nimeokoka.
Nitakufuata
siku zote.
Nisaidie njia hii, njia ya wokovu, nifike mwisho na imani.
Nisaidie njia hii, njia ya wokovu,
Nifike mwisho na imani.
Kwa jina la Yesu nimekuomba na kuamini.
Kwa jina la Yesu Nimekuomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Kama umeomba hiyo maombi, nimejua ya kwamba Bwana amekuokoa na Bwana amekuponya. Ule uko na hitaji pia ni nafasi yako, nitaomba tu. Mungu anafanya mambo makuu. Shika tu imani kwa ile hitaji uko nalo, na unaweza songea nami nitaomba tu nawe. Na Bwana Yesu Kristo atakutenda. Amini tu, kwa maana anasema aminini ndani mwangu, aminini Mungu, na pamoja aminini ndani mwangu. Jioni ya leo anasema amini ujumbe huu, na amini ya kwamba ametutuma mahali hapa na shida yako itaondoka. Ninaomba kwa ajili ya shida ya mmoja alionayo. Baba, kwa jina safi la Yesu Kristo, nakushukuru, nasema asante. Pokea sifa na pokea utukufu, kwa maana ni Bwana. Asante kwa ule ndugu, kwa ule dada mfalme aliyopondeka moyo, aliyo na hitaji ya moyo wake, aliyo na mahitaji ya njia zake, ya maisha yake, pengine akafinyika na ugonjwa, pengine akaumwa huku na huku Bwana, pengine anasumbuliwa usiku na ndoto Bwana. Bwana, tunaomba amani yako kuwa juu yake. Jinsi ameutoa moyo wake kwako mfalme, jinsi amekuamini Kristo mfalme, wacha kwa siku ya leo Bwana akatoa ushuhuda ya kwamba Bwana umemtendea. Tunajua katika ulimwengu wa roho unafanya mambo makuu. Tuna imani umetenda mambo makuu katika sehemu hii. Tuna imani umefanya mambo makuu. Umekuza wenye biashara, umekuza walio ndani ya nyumba, pia umekuza hata wanaokuwa wamesimama na huduma huu mahali hapa. Baba, tumesema ni asante. Tunaomba kwa kazi zao, fanaka na baraka juu ya maisha yao. Bwana, tunasema ni asante. Kazi ya shetani tumeifunga. Visirani vya shetani tumevifunga. Toto chafu za shetani tumezifunga. Magonjwa za shetani katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Tunawawacha na amani, tunawawacha na upendo, na Yesu akamtende makuu na akazidi kumpenda siku zote na nyakati zote. Tunaomba kwa jina lake Yesu Kristo, tunaomba na kuamini.
Amen.
Barikiweni sana. Sisi wenyewe tuko Buruburu, huko ndio Bwana alinipeleka. Nimekutolea ushuhuda ya kwamba kabla hizi korofa kukua hapa, nilikuwa naishi kwa ile nyumba iko pale ya chini. Bwana akanitoa pale nikaenda sehemu ya Buruburu. Kwa hiyo ya kwamba Bwana, watu wa Kiambio, Bwana ambariki, Bwana mema. Basi na muende mlango wa kanisa, Yesu yuko karibu kuja.